Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa binya alama ya kengele ili twende sambamba kabisa. Mimi najua utakuwa unamfahamu Mrema kwa sababu alikuwa waziri wa mambo ya ndani miaka miwili iliyopita na mpaka sasa hivi umri umeenda sana na amekuwa na umri mkubwa kiasi kwamba hata kutembea naona anapata shida kwa sababu ya umri wake. Na kama unavyojua Mrema bwana ametuongoza vizuri kabisa na ametetea wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kama unakumbuka Mrema alikuwa na mke na bahati mbaya mke wake akafariki na ni msiba ambao ulioumiza watu wengi. Sasa kama unavyomjua mzee Mrema bwana aliongea vitu vingi sana ambavyo alikuwa akivikumbuka kwa mke wake, na inaonekana walitoka mbali na walifanya vitu vingi ambavyo paka leo katika story ambazo akizizungumzia basi atamzungumzia mke wake ambaye aliyepita na ambaye ameshafariki. Sasa siku mbili hizi imezuka tetesi na moja clip ambayo ilitrendi mtandaoni ni kuonekana kwamba Mrema alikuwa na mpango wa kufunga ndoa, lakini watu wakawa kama waamini na wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Na moja ya dada mmoja ambaye picha katika ile clip kulikuwa kuna picha ambayo ilikuwa inawekwa pembeni ya Mrema akiwa anaongea, yani zilikuwa zikiambatanishwa na huyo mdada. Watu wengi wakawa wanatoa macho, ni mbiti mdogo na ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaongeleka juu ya huyo mdada. Lakini moja ya interview ambayo alifanya huyo dada alikana katu katu kwamba yeye hawezi kuolewa na Mrema kwa sababu yeye ni kijana mdogo na pia hakuwahi hata kuonana na Mrema, na watu wengi wakawa wanajiuliza sasa Mrema anataka muoe nani? Sasa leo mimi nakupa exclusive kabisa. Ninavyoongea sasa hivi ni ndoa imefanyika na mke wa Mrema tayari amesharasimishwa kuwa ni mke na yupo katika maandalizi ya sherehe kwa sababu ashatoka kanisani. Na hii ni exclusive kabisa kama unavyomwona mke wa Mrema, na hii tutoe pongezi kwa sababu ni watu wachache sana au ni wazee wachache wenye umri kama wake wanafanya maamuzi kama haya. Yeye ameepuka zinaa, ameepuka vitu vingi, vishawishi tofauti tofauti, na anasema anaheshimu dini yake sana, na ndio maana ameamua kuoa. Watu wengi wanazungumza kwamba kaoa kijana mdogo na nini, lakini yeye ni mtu wa busara na amefanya kitu cha muhimu sana katika maisha, kwa sababu anahitaji kutunzwa kama unavyomwona hali yake ilivyo, ni mtu mzima sana, so anahitaji mwanamke ambaye atampa faraja katika mafanikio yake aliyokuwa nayo na kumpa.